Huu ni kwa ajili ya kutangaza au kuelimisha uchumi rejeshi ambao wenyewe unasema taka sio takataka, taka ni mali. Ndio maana tukasema ili tuweke kituo kidogo cha mfano ili watu waweze kuona wenyewe ndani ya kata hii, ndani ya Dodoma, kwamba watu waweze kuona kwamba hizi taka kumbe ni mali, na sio kwamba hizi taka mtu achukue maplastiki haya atembee nayo mwendo mrefu. Tukasema hapana, ili tufanye majaribio, kila mtu aweze kuona mwenyewe kwamba hizi takataka zinaweza zikaongeza kipato, lakini vile vile zikasaidia usafi wa mazingira. Na hivi vikundi saba vilivyochaguliwa vinafanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo tukasema tufanye majaribio. Huu sio mradi, haya ni majaribio ya mradi, sio mradi. Sababu watu wengine wanakuwa na mawazo makubwa kwamba ni mradi. Hapana, haya ni majaribio ili tuone kweli watu waweze kuona hizi takataka kweli zinaweza zikaongezwa thamani. Lakini pamoja na mashine ilitakiwa sasa, kwa sababu kuna huu mradi tunasema ni uchumi rejeshi, hatutaki chupa hizi ziwe kama mnavyoziona pale. Ndio maana tumenunua haya mnahitaji madustbin haya kwa ajili ya kupokea chupa. Tutafundisha somo la kutenganisha chupa, lakini tunatarajia tupate chupa kutoka kwenye maeneo ambayo Mfinanga atayataja. Wameshainisha maeneo ambayo haya makontena yatapelekwa. Kuna maeneo yameshaainishwa, Mfinanga tumeshirikiana au mwenyewe mtashirikiana, ambayo yako hapo nafikiri mmeyaona, yako makontena 30 yatagawanywa katika vituo 10, sehemu 10 ambazo zitakuwa vinachukua chupa. Nafikiri vituo hivyo viko ndani ya maeneo yenu. Kwa hizo chupa zinachukuliwa pale, zinaletwa hapa, zinasagwa, mtajua utaratibu kama mnauza hapa hapa au mnapeleka Dar es Salaam. Sasa hayo ni mambo ambayo sasa baadaye yatazungumzwa hapo, uendelevu wa mradi. Ndio maana nilishangaa nilipoona watu wanakuja hapa hawajui hata chochote, ikawa inanishangaza sana kwamba sasa ina maana kila siku tunatoa elimu lakini kumbe wanakuja wapya. Ikiendelea hivi kama watu wanakuja wapya, watu wako serious. Nafikiri Mfinanga utaratibu wa halmashauri unajulikana. Kama wananchi wanashindwa, anakuja mtu mmoja hata miongoni mwenu kwamba bwana mimi master anaamua kwamba bwana mimi jiji nipeni kituo hiki niendeshe. Sinawezekana, inaruhusiwa. Yaani hiyo mimi napendaga niongee uwazi, yaani sitaki kuficha ficha. Kama mnashindwa, sisi tunawaambia wale waliotoa hela kwamba vikundi kwa kweli uendelevu umeshindikana, lakini kwa sababu ni mali ya halmashauri, sio mali ya Chamwino hii mali. Hii ni mali ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Yaani yeye ni kama mna nani tu mnasimamia mnaeleza, lakini mwenye hili jengo, mwenye kila kitu hizi nani, ile sio halmashauri. Mkurugenzi, na hii jengo ni la mkurugenzi, sio la watu wa Chamwino. Mkishindwa Chamwino kufanyia kazi, mkurugenzi ataamua atakavyoona inafaa.